Mpo? Mabingwa fire! Mabingwa konki! I love you! Mateso sasa basi, wacha tuenjoy. Mateso sasa basi, wacha tuenjoy. Mateso sasa basi,
Wacha tuenjoy. Kigelegele, Kigelegele. Tupe kidogo radha kabla ya kuendelea na mambo mengine.
Yes.
Tupe radha ili wanambea wazione radha ambazo huwa wanazikosa. Wape radha.
Wanahamu, wanahamu, lakini wanagundu Simba wanalilia bakola, wamekutana na vilungu. Wanahamu, wanahamu, lakini wanagundu wamelilia bakola, wamekutana na vilungu. Yanga yetu pila pasi Barcelona mnayejua, kwetu pati nafasi hata pointi kuichukua. Wambeni makapi kapi, Yanga ndoto twakishua. Mama na undo mwaka kisasi, Yanga yetu kuinyanyua. Tumwombe Mola Yanga yetu shike kasi, tucheze mpira zetu tambe na mabasi. Wameinama wameinuka, tumewapiga bao, haina noma wanangu imekula kwao. Wameinama wameinuka, tumewapiga bao, haina noma wanangu imekula kwao. Wananchi tetema, wanangu tetema, wananchi tetema, wanangu tetema, wananchi piga kelele. Chama langu Yanga ndilo chama la wajanja, kila siku chama langu mbuga lina chanja. Know what I'm saying, you know what I'm saying, Yanga hallelujah. You know what I'm saying, you know what I'm saying, hallelujah. Pila nalopigwa Yanga babu kubwa, pila nalopigwa Yanga babu kubwa, pila nalopigwa Yanga babu kubwa, kampa kampa tena Yanga babu kubwa. E bwana yangu majina Nyambese Mwita Wambura maarufu Kigelegele Yanga, jina la dini ni Anwar.
Kigelegele, Kigelegele.
Yes baba.
Nakumbuka interview ya mwisho tulizungumza kwamba hauongei Kiswahili, ukiwa bingwa unaongea Kiingereza. Sasa leo naomba tuzungumze Kiingereza tu, Kiingereza tu Kigelegele.
Yes. Okay. Yes, my name is Kigelegele Yanga. I'm Young African supporter. Yes, I'm supporting Young Africans Sports Club. Yes, and today I'm from, nimetokea Dar es Salaam juzi. Yes, I'm coming here Mbeya in order to support my club kwa ajili ya kubeba ubingwa. Now I'm very happy because nikikumbuka, when I remember from, yeah, tulitoka katika kipindi kile cha yeah, tumeipenda wenyewe wacha tuwe, and now we are happy, we say hakuna yes, we say mateso sasa basi, wacha tu enjoy. Kwa kweli nina furaha sana. Now I'm telling we are going to play with nani Simba, Mbeya City.
Mbeya City. Call Mbeya City.
Yeah, yes, I'm telling Mbeya so be mpole, kuwa mpole today because we need to fly, tunashinda tubebe kombe kwa kumpiga Mbeya City.
Kigelegele.
Baba kilikuja na riboti hicho.
Baba Kigelegele, naomba nikuulize.
Yes baba. Yeah.
Leo baada ya kulibeba lile kombe, bata limekaaje kwa Kigelegele?
Eh bwana.
Bata limekaaje leo?
Mimi niseme kwanza kwa upande wa mashabiki yani wa Yanga, miongoni wa wenye furaha, na mimi naweza nikawemo, kama sio nambari 1 basi itakuwa namba 1. Yaani kama sio nambari 1 mimi namba 1.
We namba moja.
Maana nikikumbuka kipindi kile cha majonzi, piga ule niambia hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe, pwete la kote, wache tuwe. Alafu sasa hivi nikiangalia kweli tuna enjoy, na tuna enjoy sio kwa maneno tu, tuna enjoy kwa vitendo. Kombe la NBC limekuja, hela muhela wenyewe milioni 600 kwetu tunaziachaje? Ni kwa mfano kombe lina thamani kubwa, na Yanga ndio klabu ya kwanza kuanzishwa karibu katika nchi ya Tanzania, na ndio sisi tunakuwa first kwa ajili ya kulibeba kombe hili. Tunaleta heshima Jangwani, na tunasema ya kwamba sisi mashabiki wa Yanga tuna imani, au wananchi tuna imani na timu yetu, tunalibeba leo na tutaendelea kulibeba mpaka 2147, ndipo hapo tutakapowafikiria sasa kwamba washike nafasi hii ya pili, au maana tunakoelekea Simba aka Mkia aka aka Kolo tunakoelekea anakwenda kushika nafasi ya 7, ya 4, ya 3, ya 6 huko. Huku nafasi ya pili hawa wanaoshindana nao wameshikwa hasira, kwa sababu ukiangalia hiyo nafasi ya pili kaishika ni kutokana tu labda na jina tu la klabu, sio kwamba uwezo wa wachezaji. Umeona? Mimi katika ligi kuu timu iliyonipa changamoto, you know, are we together? Timu iliyonipa changamoto maybe Geita Gold and labda Azam kidogo, pale ndo aletaga kamushika nini.
Lakini Kigelegele, timu iliyokupa changamoto umetoa draw mara zote mbili katika NBC Premier League. Tuachane na FA.
We
NBC Premier League ni Simba.
Simba hivi, Simba nimecheza naye michezo mingapi? Nimekutana naye mara
Tuachane
he.
tuzungumzie
Unajua Yanga huwa tunacheza kwa kuzingatia pia haki za kibinadamu. Kwa hiyo yule Simba shahidi yupo, ndio.
Maki shahidi, Maki shahidi kwenye hili. Maki shahidi.
Ushahidi wa nini?
Ndio maana nasemaje?
Tumecheza naye michezo minne.
Michezo minne,
Minne.
Sawa.
ngao ya jamii
Mmetoa draw mbili.
Tumetoa suluhu mara mbili.
mbili, tumemfunga mara mbili.
Mara mbili tumemfunga.
Maki, suluhu hizo za mara mbili mmezitoa wapi kama sio NBC Premier League?
Nani NBC Premier NBC ndio sawa, NBC Premier League sijui.
Sasa si ndio hajawasumbua, hajawasumbua.
Sawa.
Alikuwa anashangilia draw hizo zote.
Asiku yule sisi tulikuwa tunaumia, yeye anashangilia.
Alikuwa anashangilia draw.
Ina maana yeye alikuwa anashangilia draw, sisi tunaumia kwa sisi.
Hii iko hivi.
Iweke sawa, iweke sawa. Ngoja iweke sawa.
Unajua nyewe mnakosea. Simba na Yanga nyewe mnachukulia kama ni maadui. Sisi ni upendo wetu. Tunawapenda kwamba sisi ndo wazazi wao. Kwa hiyo jinsi tunavyowapenda mpaka tukachukua sura zao zile, tukaziweka kwenye nguo zetu. Wewe kuonyesha hii jezi ya ubingwa. Hebu nishikieni muonyeshe.
We, umevaa jezi mbili?
Sasa zote zangu. Wananchi, sijui shika hapa wewe.
Kigelegele. Mbona unawafanyia wenzako uhuni hivi? Jezi mbili.
Ngoja uone.
Maki ni halali.
Halali.
Maki ni halali.
Hiyo halali kabisa. Ndio mabingwa hao.
Jezi mbili.
Halali.
Ah, ndio mabingwa.
Mabingwa mara 28.
28.
Msimu 21 22.
Machampioni sema.
Pioni.
Machampioni mara 28.
Wakiona sisi tunafaidi kuandika 28 na wao wachole mgongoni. Magapeni zipo, kalamu zipo.
Hivi Maki, naomba Kigelegele, naomba Maki anikumbushe.
Kitu kingine nikwambieje?
Nyie mmebeba mara 28. Hivi wapinzani wamebeba mara ngapi?
Mara 21.
Mara 21.
21.
21.
Mmewapiga gepu la ngapi?
Mara 7, mara 7.
7.
7 zote.
7.
Alafu mlivyo mna huruma mnasema wasubiri mpaka
Mpaka 2047.
2047.
Nyie mna huruma nyie.
Huruma gani? Kwani wao sisi tunasema maana walikuwa wametuzoea. Wanasema oh Yanga sijui nini. Goma limewaka mpaka 2047. No doubt.
Tuibiane za ndani, muda huo kocha atakuwa nani? Muda huo kocha atakuwa kocha
Coach.
Coach.
tuibiane za ndani.
Wanajua.
Nong'onezaneni kocha atakuwa nani?
Tuangalie kwanza.
Mikel Arteta.
Nani?
Mikel Arteta unamfahamu? Mikel Arteta unamfahamu?
Mfahamu?
Nyie.
Arteta unamfahamu Arteta?
Unamfahamu?
Atufahamishe, mimi simfahamu.
Anatoka
Atufahamishe anatoka wapi?
Arsenal. You know Arsenal?
Arsenal.
Arsenal is and come here.
Arsenal gari liliwaka likazima. Nyie
Gari liliwaka kwa au mambo ya magari hayo. Kuna gari la kocha afu kuna gari la wachezaji.
Licha hivyo hapo hayo mambo Arsenal msitutajie huko bwana.
Unaangalia na wachezaji. Eti afu situambie sema na.
lakini si Arsenal umeitaja wenyewe.
Hatutaki mambo
Unasikia?
Umeitaja wenyewe Maki.
nini?
Wachezaji watakao kuwepo msimu huu. Mtoto wa Ronaldo, you know what I'm saying? Mtoto wa Giggs, mtoto wa Zinedine Zidane ndio wanaokuja kucheza Yanga.
Ndio anachezea Yanga. Ndio usajili utakuwa ufanyika.
Mtoto wa Neymar, mtoto wa Neymar, you know, mtoto wa Benzema, Karim Benzema, mtoto wa Hazard, unafahamu Eden Hazard.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo Yanga, alafu na namba 9 atacheza mwanangu mimi.
Mwanao.
Mtoto wangu mimi.
Mwanao Kigelegele.
Mtoto wangu mimi wa
Mtoto wake kabisa.
Wewe Maki mwanao atachezea wapi?
kumzaa ndo atacheza namba 9.
Mtoto Sasa
Atachezea wapi?
Huyo atakuwa Yanga Princess.
wewe unauliza jibu. Yaani unauliza jibu.
Mwenzako alisema atachezea
Atacheza Yanga Princess. Sai. Anaitwa Musa.
Inang'ara inang'ara Yanga kama umeme. Inang'ara inang'ara Yanga kama umeme.
Inang'ara hiyo nuru haya
Aiyo nuru, aiyo nuru yake Yanga. Aiyo nuru, aiyo nuru yake Yanga.
huwezi kuifananisha na timu yoyote, huwezi kuifananisha na timu yoyote. Ayo nuru, ayo nuru yake mabingwa, ayo nuru, Ayo juhudi zako Mayele, kama sio juhudi zako Mayele, kama sio juhudi zako Mayele, kutetema tungepata wapi?
Yanga. Kama sio juhudi zako Mayele, juhudi zako Mayele, kutetema tungepata wapi?
Kama sio juhudi zako injinia, kama sio juhudi zako injinia, kama sio juhudi zako injinia, kama ubingwa na ubingwa tungepata wapi?
Kama sio juhudi zako Mayele, kama sio juhudi zako kama sio juhudi zako injinia, tungepata wapi? Taratibu, taratibu, wakubwa, taratibu, mnamuumiza kiti. Kiti katoka Dar es Salaam amekuja jijini Mbeya. Tunaomba mzungumze. Kuna kina Kakatipe, kuna kina tunaomba mzungumze taratibu, mna ujumbe gani? Taratibu, mtamuumiza kiti. Asante, karibuni. Karibuni. Kiti kapiga magoti.
Kiti ya mitaa.
Haya, karibu sana. Kiti anataka kukaa.
Nataka kukaa kiti.
Wow.
Karibu, karibu, karibu. Wow.
Asante.
Mizimu imekubali, mizimu imekubali.
Sema baba, semeni, msimchoshe kiti leo na kazi kubwa sana kupokea kombe. Karibuni, mlisema kwamba, nakumbuka siku ya kwanza ndo ligi inaanza, mlikuja mkatuambia kwamba Yanga anabeba ubingwa, na kweli leo tumeona tayari tushabeba ubingwa na leo ndio siku kiti wenu anakabidhiwa kombe hili. Mnasemaje? Mna maono gani juu ya mchezo wa leo pia? Naam, karibuni sana. Sherehe hizi zitakuwaje?
Sherehe
Ndio.
ziwe na usalama,
Zina usalama. Asante.
sherehe zianzie Mbeya mpaka Dar es Salaam mikoa yote,
Asante. Zianzie Mbeya mpaka mikoa ya Dar es Salaam yote.
ikiwezekana,
Zianzie Mbeya mpaka mikoa ya Dar es Salaam yote. Dar es Salaam si mkoa mmoja.
ikiwezekana, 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 maskari wafunge njia
Mikoa ya nchi yote. Njia yani magari yasipite.
kuanzia airport mpaka Jangwani mpaka Salenda yote kule mpaka kote kwa kina Msimbazi pale Kei Makolo,
Barabara iwe nyeupe. Makolo, kwani makolo mnawajua ni makolo? Makolo. Unajua kitu anafurahi sana, anasemaje?
kote kote njia kufungwa.
Tumebeba ubingwa bila kolo kukaa kileleni pale kugusa tu. Mnajisikiaje furaha yenu?
Jisikia furaha sana.
Tunaomba mteteme kidogo. Fiston Mayele.
Yes.
Wacha. Asante. Asante, asanteni sana wakubwa, karibuni sana. Sisi ndio wanayanga, sisi ndio wenye timu yenye rangi nzuri kabisa hapa duniani. Kwa kweli kiti wenu tunamuona, shavu limeongezeka, gupua hugo, gudomo hugo, gusikio hugo, likichwa hilo, likifua.
Bana, hebu muulize kiti kama leo Mayele atatetema.
Halo wakubwa, wakubwa.
Hey, vipi bwana?
Leo vipi nani kiti anauliza hivi, vipi leo Fiston Kalala Mayele atatetema? Tutabeba ubingwa na kutetema imo?
Anatetema.
Unawaambiaje walioko Dar es Salaam?
E bwana, mliopo huko Dar es Salaam, leo ni siku yetu mzuri sana, siku ambayo kuchukua taji letu mara 28, na leo ni siku ambaye nyingine Fiston Kalala aka Mayele mzee wa kutetema huko na Dar es Salaam leo. Kaeni mkao mzuri, mkao safi sana. Mnapoangalia kwenye runinga basi lazima muone Fiston Kalala Mayele anavyotetema.
Yes. Asanteni sana wakubwa, tunawashukuru sana. Basi tunaomba mumwachie kiti basi akapumzike.